Kukosekana kwa elimu pamoja na mitaji ya kuendesha shughuli za kibiashara kwa kundi la wajasiriamali nchini kumetajwa kuwa sababu ya kutengeneza bidhaa zisizo na ubora na hivyo malighafi nyingi kukosa masoko, jambo linalowakatisha tamaa baadhi ya wafanyabiashara. Hali duni ya kiuchumi ni sababu nyingine inayodaiwa kukwamisha upatikanaji wa elimu ya ujasiriamali kwa kundi la wafanyabiashara na baadhi yao kulazimika kutengeneza bidhaa kwa kiwango duni. Oliver Moto ana taarifa zaidi.
Wanawake walio wengi kwa sasa wanajishughulisha na ufundi wa kazi za mikono kwa kutengeneza bidhaa za aina tofauti tofauti zikiwemo nguo za mitindo ya aina mbalimbali kama batiki. Wengine hujihusisha na masuala ya upambaji pamoja na upishi wa vyakula vya kibiashara zikiwemo keki, huku baadhi yao wakijikita katika masuala ya ubunifu wa mavazi na lengo kuu likiwa ni kujipatia fedha zitakazowasaidia wao kujikwamua kiuchumi, ingawa changamoto zinazowakabili zinatajwa kuwa ni kubwa. Utengenezaji wa bidhaa zisizo na ubora ndiyo changamoto kuu inayoelekezwa kwa wajasiriamali. Nao wajasiriamali wanasema baadhi ya wanawake wenzao wamekuwa na kasumba tu ya kununua bidhaa kutoka nje ya nchi. Cosato Chumi ni mbunge wa jimbo la Mafinga mjini mkoani Iringa. Anaona kuna jambo la kufanya ili kuwaepusha wajasiriamali na changamoto kubwa zinazowakabili. Hayo yamezungumzwa na akina mama hawa wa Mafinga katika siku ya wanawake duniani. Oliver Moto, Star TV, Iringa.
Vijana wanaojihusisha na ujasiriamali katika halmashauri ya mji wa Tunduma wilaya ya Momba mkoani Songwe wameiomba serikali kuwakumbuka kwa kuanzisha viwanda vidogo vidogo ili kuendeleza uzalishaji wa bidhaa badala ya kuendelea kutegemea bidhaa za nje ya nchi. Wameyasema hayo baada ya kuona upo uwezekano mkubwa wa kujikwamua kiuchumi kupitia kazi ambazo zimekuwa zikitengenezwa na mjasiriamali kijana anayetambulika kwa jina la Ham Mwasambili, mmiliki wa asasi ya Shelon and Bright Designing, ambaye amekuwa akifanya shughuli zake za ubunifu wa bidhaa za Kiafrika nchini Ghana. Messi Sekabogo anaripoti kutoka Tunduma.
Hamu ni kijana wa Kitanzania mzaliwa wa jijini Mbeya. Shughuli zake za ubunifu anaona ni sawa na kazi nyingine ambazo zinaweza kumkomboa kiuchumi.
Ninaanza mwanzo mpaka mwisho, natengeneza mimi mwenyewe, mtoto wa kike, natengeneza wallet, ndio mikoba, mabegi, viatu na kila kitu. Ina maana nikiwezeshwa nikawa na vifaa vingi vya kutosha, nitakuwa tayari hata kusaidia wengine.
Anatamani kutoa elimu kwa vijana wa Kitanzania ili kuwa kama alivyo.
Nikiwafundisha watu 10, watu 10 wakafundisha watu 10, itakuwa watu 100 tayari. Tanzania viwanda inakuwa imeshawezekana kwa asilimia yake.
Kazi yake inawavutia vijana katika mji wa Tunduma.
Naweza nikasema utofauti wake ni mkubwa sana. Vitu vya asili ni bora na ni vigumu zaidi. Zangu, rafiki zangu wa Tanzania wapende kununua vitu vya asili kwa sababu kitu cha asili mwenyewe unakiona ni kitu bora sana, kitu ni bora, ni kizuri zaidi.
Tofauti ipo kubwa sana. Hizi hapa ni za asili, dada akajiajiri mwenyewe, anatengeneza vizuri, ni vitu vya asili vinavutia, viko vizuri, viko vizuri sana, tofauti na vya wenzetu vinavyotoka nje hivi.
Na
Hivi hapa vina mvuto zaidi.
wanadhani kwamba ipo haja kwa serikali kuwakumbuka, hususan katika awamu ya tano inayoshikilia bango Tanzania kuwa nchi ya viwanda.
Angalia hawa wajasiriamali, iwathamini, iwape mtaji wa kutosha ili waendeshe kazi zao, na imani tapata vitu vizuri zaidi.
Amejigundulia yeye ajira yake. Endapo serikali ingekuwa imeshagundua kabisa kwamba kuna vijana ambao wana ubunifu wa hivi hapa, tayari ingekuwa imeisha wajengea nanili eneo la kusema kwamba vijana wanao bidhaa kama hizi wawape elimu ya kutosha, mikopo iwepo wazi, kwa sababu hii hapa kazi inahitaji mikopo bado.
Mbali na mafanikio, changamoto hazikosekani. Hata hivyo, sio sababu ya kukata tamaa.
Asilimia kubwa ya Watanzania wenzangu, okay, niseme na Waafrika kwa ujumla, bado hawajawa na elimu tosha ya kuthamini vitu vyetu vya ndani. Na kwa sababu sisi ni wajasiriamali ambao yani ni wadogo, hatujulikani, hatujajitangaza vya kutosha kutokana na mitaji yetu. Kwa hiyo nakuta changamoto yetu tunakutana nazo kila siku, kila mara unaweka kitu kizuri lakini mtu akukiona anakuwa hamna. Na nilikuwa naomba yani hata viongozi wanaotuona huku sisi wajasiriamali tupo aina mbalimbali, wangetuwezesha katika ngazi mbalimbali kutusaidia ili tukajitangaza, tuweza tukakuza sana hata uchumi wa nchi yetu.
Mrs. Kabogo, Star TV.
Mtazamaji, habari za kimataifa ndizo zinazofuata baada ya mapumziko mafupi.